Kocha alikuwa sahihi. Kwangu mimi sijaona shida ya kocha, na always timu ikidondosha alama utasikia mambo ni mengi. Nakwambia ukweli, hata siku ambayo Simba alidondosha alama dhidi ya Coast goli 2-2, Fadlu alinyoshewa sana vidole, lakini baadaye tuliona timu inashinda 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 na watu wakampongeza. Hata zilivyokuja taarifa za Fadlu kuhitajika na FAR Rabat, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanasema FAR Rabat watu wache kwanza, watu waachie kocha wetu. Na binafsi mimi nadhani amefanya kazi yake. Unajua goli la pili ni unamsifia zaidi mfungaji, lakini unamsifia zaidi mtu aliyepiga pasi, kwa maana ya Feitoto. That pass unatakiwa kwenda kuombea mkopo benki. Ile pasi ya Feitoto ukiichukua vizuri ile pasi, benki yoyote duniani wanakupa mkopo.
Inakudhamini.
My friend, sikumbuki ni mita ngapi na sijui ni mita ngapi, natakiwa kwenda kufanya vipimo vizuri kujua ni mita ngapi. Lakini tazama, defense ya Simba haikuwa na idea yoyote kama Feitoto angeweza kukunja ile pasi. Na Fei ni roaming playmaker. Leo alikuwa kila sehemu. Inawezekana hakuwa na hiyo A game yake ambayo tumeizoea, lakini mchezaji mkubwa anahitaji moment moja kuweza kuamua mchezo. Tazama jinsi ambavyo amescan nafasi, amekwenda pembeni kabisa upande wa kushoto, amepiga pasi moja ya mkunjo ambayo ilikuwa inadondoka mbele ya Zimbwe, na tayari Zidane Sereri alikuwa ametoka benchi, ina maana ana energy kuliko Zimbwe, kwa sababu Zimbwe alikuwa amecheza karibu dakika 85 and then huyu mchezaji ametoka benchi, bado ni kijana mdogo mnyumbulifu, anahitaji kutengeneza jina. Alichokifanya ni kureceive mpira. Lazima nipongeze sana first touch yake Zidane Sereri, ilikuwa superb kweli kweli. First touch yake ilikuwa inamruhusu kusogea mbele, na unatazama pia goalkeeper tayari ametoka langoni. Zidane anaiwai second touch yake, tayari amempita goalkeeper. Zimbwe hakuwa na chance, akaenda kuscore goli. Kwa hiyo ni goli ambalo limetokea kwenye hayo mazingira, ni goli ambalo limehitaji pasi moja tu kuweza kufungua kila kitu na goli likatokea. So kwangu mimi sioni shida ya coach Fadlu. Na unajua nachoamini mimi, njia sahihi ya kudefend ni kumiliki mchezo, na Fadlu anaamini zaidi kwenye kucontrol mchezo. Umeona eh? Baada ya kutangulia goli alikuwa anahitaji kucontrol mchezo, kupiga pass, ikiwezekana wapate hata goli la tatu, lakini imetokea kama ilivyotokea, Simba ameconcede goli kwa hiyo njia, game imeisha 2-2. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Fadlu hakuwa na shida, na achana na hilo tukio ambalo wanamlaumu. Kwenye bench unaweza ukatazama alikuwa na center back gani mwingine ambaye angeweza labda kuingia, kwa sababu watu inaonekana walikuwa wanahitaji mabeki zaidi, kwa sababu tayari Shemaloni ameumia, Chamou Karaboue ameingia uwanjani.
Pengine sio kwenye eneo la ushambuliaji, vipi kwenye eneo la, I mean, sio kwenye eneo la ulinzi, vipi kwenye eneo la kiungo, kulikuwa kuna haja ya kufanya mabadiliko?
Nadhani mwalimu, asubuhi tulizungumzia issue ya Debora Fernandes, lakini pia kulikuwa maybe kuna option ya Augustine Okejepha, lakini pia option ya mtu kama Mzamili Yasin, lakini kama unavyojua huyu kocha au wachezaji yuko nao daily na anajua alikuwa anahitaji nini, so inawezekana yeye mwenyewe aliona si wakati sahihi wa kuwaingiza, kwa sababu binafsi nitakuja kuzungumzia majukumu ya viungo wawili wa Simba, Kagoma na Ngoma, kwa sababu walikuwa na majukumu maalum sana wakiwa na mpira na bila mpira. Kwa hiyo inawezekana plani ya mwalimu ilikuwa imelalia zaidi kwa hao na alihitaji wacheze dakika nyingi zaidi kadiri ambavyo alikuwa anataka, lakini imetokea Simba ameconcede goli. Na achana na hicho kitu, Jessica. Simba baada ya kuruhusu goli dakika ya kwanza, umeona jinsi ambavyo Fadlu ametulia. Muda wote anaambia wachezaji wake watulie, waweke pressure chini, na wametulia kweli kweli. Kilichofanyika ni kwamba kuna moment tutauchukua mchezo, lakini kuna moment tutawaheshimu Azam, tutawakamata kwenye counter attack. Azam wanashambulia, Simba wameiba mpira. Baada ya kuiba mpira, mpira umepigwa kwa Ahoua, Ahoua ameweka kwa Kibu Denis, Kibu Denis ameanza kudrive. Mchezaji wa Azam amejaribu kuintercept lakini hakumweza Kibu Denis. Moment ya Kibu Denis kurelease pass kwenda kwa Elie Mpanzu ilikuwa inazungumza kila kitu. Elie Mpanzu amereceive mpira, first touch, second touch, amechagua, amechop, mpira umeingia, goli limeingia.
Second half Fadlu amewaambia wachezaji wake tusha control mechi nyingi sana, tushakuwa na possession kwa asilimia kubwa, kuna muda tutahitaji kuachia Azam mpira.
Ya kutosha.
Alichokifanya ni kuchagua kuwa timu ya pili. Azam wakawa na mpira muda mrefu, Simba wakawa na break kwenye counter attack. Hata faulu yenyewe ambayo imetokea Kibu Denis, Simba walikuwa na break kwenye counter attack. Azam wameconcede foul, imepigwa kwenye box, Simba wamepata goli. Kwa hiyo unaona tactically mwalimu alikuwa anajua ni nini anakifanya na alikuwa mchezoni kwa dakika zote. Imetokea la kutokea, Simba ameconcede goli dakika za mwisho, sare imetokea.
Okay, tumeona pia hapa umezungumza kuhusiana na Faisal Salum ambaye alitoa pasi ambayo ilienda kuzaa bao. Na dakika almost zote ambazo alikuwepo uwanjani Faisal alikuwa haonekani sana. Unadhani ni kwa nini ilikuwa hivyo?
Nadhani Fei chini ya Tausi ameamua kuwa a more playmaker, kuchezesha zaidi timu. Nadhani Fei wa misimu mitatu iliyopita alikuwa ni mtu ambaye anawaza zaidi kuscore magoli, alikuwa anapenda zaidi kuriski nje ya box kupiga mashuti, lakini sasa hivi unamuona kabisa anatumika kama a roaming playmaker. Yani unamuona kila eneo uwanjani anazunguka, anazunguka, anataka kuichezesha timu kutokea maeneo ya chini wide. Unaona kuna muda anakwenda wide, anajaribu kupiga zile outer, kuna muda zinakubali, kuna muda zinakataa. Kwa hiyo ndo game yake, na nadhani ndio maana sasa hivi ni top assister kwenye ligi, kwamba ana assist nyingi kuliko wachezaji wote, ni kwa sababu ameamua kuwa playmaker zaidi kuliko hata kufunga kwake magoli. Sasa ukiwa ni roaming playmaker, unakwenda maeneo tofauti tofauti, unacheza dhidi ya Simba ambayo inakuwa aggressive sana pale ambapo unapoteza mpira. My friend, unahitaji kuwa na game sijui ya namna gani kushine dhidi ya Simba. Yaani Simba wako aggressive sana, hawakuruhusu uchezee mpira kwa sekunde 10.
Ndio.
Wakikupa mpira muda mrefu sekunde 6, wakiona sijui nini nini, wanakufanyia technical foul, tayari uko chini. Kwa hiyo ni ngumu sana kucheza dhidi ya hii Simba ambayo iko aggressive bila mpira. Lakini kama nilivyozungumza, kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa, alihitaji kufuta makosa yake yote na kuingia kwenye midomo ya wachambuzi na wadau wa soka kwa kufanya tukio moja, ni ile pasi ambayo imekwenda kwa Seleli na goli limepatikana. Leo unamsifia Feitoto.
Okay, sawa. Na wakati tunaangalia mpira kuna mtu akaniuliza kwa nini Azam wanafanikiwa kuwafunga sana Simba kipindi cha kwanza? Yaani wanapoanza tu mapema ile wanawawai. Yaani shida inakuwa ni nini?
Nadhani ni hata Simba wao wenyewe hawakutaka concede goli la mapema, kwa sababu plani Fadlu alijua Azam ni na hususa first half wataamua kuwa timu ya pili, kwa hiyo watakuwa ni tishio zaidi kwenye counter attack, na alijua zaidi Azam kwenye counter attack ni hatari zaidi kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo alihitaji kuwa na hiyo rest defense ya wachezaji wanne, wachezaji wanne ambao wanatengeneza line ya kwanza, lakini pia kunakuwa kuna mstari wa pili ambao una viungo wawili. Inakuwa vipi? Kwa sababu Kapombe mwalimu anamhitaji kuwa mbele muda wote, wakati Simba wanatoka nyuma walikuwa wanabaki masenta baki wawili, kwa maana ya Shemalon lakini pia Hamza, lakini pia Zimbwe naye alikuwa anabaki anachelewa kwenda mbele zaidi, kwa sababu Kapombe ameoverlap amekwenda mbele zaidi.
Ndio.
Mwalimu alikuwa anamtaka Fabrice Ngoma kutoka eneo la katikati kwenda eneo la pembeni kulia, ili kuweka cover eneo ambalo Kapombe amefanyaje, ametoka. And then pale mbele ya ule mstari anabaki namba 6 mmoja Kagoma, kwa sababu mwalimu anaamini Azam ana quality pia katikati ya uwanja, alikuwa anamtaka Jean Charles Ahoua kutoka kwenye zone 14 kushuka kuja kuungana na Kagoma na kutengeneza idadi ya namba 6 wawili. Kwa hiyo pembeni tayari kuna Zimbwe, kuna Fabrice Ngoma ambao wanaweka cover in case Azam watataka kupita pembeni, basi mianya yote iwe imefungwa. Lakini tayari pia kuna masenta baki wawili, kwa maana ya Che Malone na Hamza, na baadaye alivyokuja kuingia Chamou Karaboue. Kwa hiyo tayari ni rest defense ambayo ilikuwa na mstari wa kwanza wachezaji wanne na mstari wa pili ambao ulikuwa na namba 6 wawili. Kwa hiyo ni rest defense ambayo ilikuwa na wachezaji 6. Simba walikuwa wanatoka hivyo. Na tazama goli lenyewe la dakika ya kwanza. Mpira umepigwa kwa Fabrice Ngoma ambaye alikuwa ameweka cover upande wa kulia wa Shomari Kapombe.
Ndio.
Azam walikuwa wanazuia kwenye 442 mid block. Tayari line ya kwanza ulikuwa unamuona Sadun na Feitoto ambao walikuwa wametengeneza Cover mbele ya namba 6 wawili wa Simba, lakini ukiangalia Idi Nado na Sila walikuwa wameshuka kidogo kutengeneza line ya pili ambapo walikuwa wanaungana na Yahya Zayd na Akaminko. Sasa wakati Ngoma amepewa pasi akiwa upande wa kulia, alihitaji kupeleka pasi nadhani kwa Kibu Denis pembeni, and then Idi Nado akaenda kuintercept ile pasi. Baada ya kuintercept, Azam akabreak kwenye counter attack, Nado akaweka kwenye box ambayo ilikuwa ni V, ikaenda kumkuta Sila akapiga, kipa akarudisha, and then Sila akaenda kuconvert mara ya pili goli likapatikana. Kwa hiyo unaweza ukatazama position na majukumu ya Fabrice Ngoma na muda mwingi sana alikuwa anaombea mipira upande wa kulia, huku Jean Charles Ahoua akidrop kwenye maeneo ambayo alikuwepo Kagoma. Kwa hiyo Simba wameconcede goli kupitia tunasema ni baada ya tunasema ni turnover kwa sababu Azam wamepoka mpira, wameshambulia zaidi kwenye counter attack. Kwa hiyo goli limepatikana hivyo. Nadhani hata wao hawakutaka kuconcede magoli ya mapema, lakini kwa sababu imetokea, ndo football jinsi ilivyo, unajipanga na mpinzani wako anajipanga vingine.
Eneo la ulinzi halina cha kujibu kwenye hilo.
Hapana, halina cha kujibu kwa sababu unajua mkiwa mnatoka nyuma mnashambulia, nyie tayari ndo mna confidence ya kupeleka mpira mbele na wapinzani wameiba mpira pasipo nyie kujipanga vizuri, na wao wapinzani wana quality, ni nadra sana kuweza kuepukana na hiyo kitu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea kwamba Simba wameconcede goli kupitia turnover, na sijaona makosa ya walinzi wa Simba ukiachana na kosa aliyofanya Fabrice Ngoma kupoteza ile pasi.
Okay. Kwa kosa lilianzia kwenye kupoteza pasi na bao la pili ndio umesema tuna msifu ambaye ametoa assist na
Bao la pili la Azam
la Azam ya. Na ukiangalia pia hata namna ambavyo Simba wamepata bao la kwanza, mazingira yake yanataka kufanana na bao la kwanza ambalo wamelifunga Azam pia.
ndiye Mpanzu. Ya, ingawa hii ilikuwa iko mbali zaidi kwa sababu Azam walikuwa wanashambulia kutokea pembeni, mpira umepigwa kwenye box. Simba nadhani ndo waliokoa pale. Baada ya kuokoa mpira ukampata Jean Charles Ahoua. Lazima usifie pia juhudi za Jean Charles Ahoua, ile quick thinking aliyokuwa nayo kwamba tayari wachezaji wengi wa Azam wako kwenye box letu na hii ni advantage kwetu kwa sababu niko na Kibu, niko na Mpanzu ambao tayari wamefungua na hawa wote ni runner, wana uwezo mkubwa wa kukimbia. So ngoja niweke pasi kwa Kibu kwa sababu Kibu physically yuko vizuri kweli kweli, ana uwezo wa kudrive na kwenye 1v1 ni hatari. Kwa alichokifanya ni kuweka pasi kwa Kibu, na Kibu alikuwa challenged na beki wa Azam ambaye hakumweka chini, akadrive akawachukua and then akaweka pasi kwa Mpanzu. Though alikuwa na option mbili, alikuwa na option ya kuweka kwa Ahoua ambaye pia naye alikuwa anakimbilia upande wa kulia, lakini pia alikuwa na option ya kushoto kuweka kwa Mpanzu. Alichokifanya ni kuchagua option ya Mpanzu kwa sababu Mpanzu alikuwa analiangalia goli. Of course lazima usifie pia juhudi za Elie Mpanzu. Nadhani Mpanzu atawatesa sana walinzi wa hii ligi, atawatesa sana, ana kazi kweli kweli, ni ngumu sana kukabiliana naye, yani ni ngumu kweli kweli, kwa sababu wakikupa mgongo basi ndo msalia mtume, na ndicho alichokifanya. Akaenda kumwangalia golikipa, akauchopu mpira, goli likaingia.
Lakini umeonaje mwendelezo wa Jibril Sillah? Amewafunga Yanga leo, amewafunga Simba na bado anaendelea kufanya vizuri hata katika mechi nyingine.
Mchezaji mzuri, anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, anahitaji kubuy contract nyingine, kwa hiyo lazima aendelee kufanya vizuri, na napenda movement zake, ni forward thinker, ni mtu ambaye anawaza zaidi kwenda mbele na kufanya vitu vinatokea. Baada ya shuti lake la kwanza kuwa blocked, shuti lake la pili alijua hapa natakiwa kusahisha makosa, na movement pia ya kupokea huo mpira wa Nado ilikuwa superb kwenye box. Kwa hiyo goli limetokea hivyo. Anafanya hivyo kama ulivyozungumza dhidi ya Yanga na amefanya leo. Yeah, ndivyo mchezaji mkubwa unatakiwa kufanya.
Okay.
Nyakati mnacheza na timu kubwa, onesha. Wakati mnacheza na timu ndogo, onesha. Nadhani ni goli lake la 6 la msimu.
Bado kwenye eneo la matumizi ya nafasi, Leonel Ateba naye leo kuna nafasi ambayo alipata na akashindwa kutumia. Ina maana bado